Scripture reading, 1 Corinthians
9절 말씀과
Andiko la leo,
chapter 7,
25절부터
Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 7 hadi 9 inasema, ningependa watu wote wawe kama mimi nilivyo, lakini kila mmoja anacho kipaji chake kutoka kwa Mungu.
verses 7 to 9. Yet I wish that all men were even as I myself am. However, each man has his own gift from God, one in this manner and another in that.
Mmoja ana kipaji hiki na mwingine kile.
But I say to the unmarried and to widows that it is good for them if they remain even as I.
Basi wale hawajaoana na wale walio wajane nawaambia kwamba ni vema kuendelea kuwa kama mimi nilivyo.
But if they do not have self-control, let them marry, for it is better to marry than to burn with passion.
Hata hivyo, kama mtu hawezi kujizuia, basi na aoe, maana ni afadhali zaidi kuoa kuliko kuwaka tamaa.
1 Corinthians chapter 7, verses 25 to 38.
Wakorintho wa kwanza 7:25 hadi 38 nasema, kuhusu wanawali sina amri ya Bwana, lakini natoa shauri langu.
Now concerning virgins, I have no command of the Lord, but I give an opinion as one who by the mercy of the Lord is trustworthy.
Mimi niliyejaliwa kwa rehema za Bwana kuwa mwaminifu.
I think that this is good in view of the present distress, that it is good for a man to remain as he is.
Basi naona ni kuwa jema kwa ajili ya shida iliyopo kwamba ni vema mtu akae kama alivyo.
Are you bound to a wife?
Je, umefungwa kwa mke?
Do not seek to be released.
Usitake kufunguliwa.
Are you released from a wife? Do not seek a wife.
Umefunguliwa?
But if you marry, you have not sinned.
Usitafute mke. Lakini ikiwa utaoa, hautakuwa umetenda dhambi, na msichana akiolewa hatakuwa ametenda dhambi.
And if a virgin marries, she has not sinned. Yet such will have trouble in this life, and I am trying to spare you.
Hao watakaoana watapatwa na matatizo ya dunia hii, lakini mimi ningependa hayo yasiwapate nyinyi.
But this I say, brethren, the time has been shortened, so that from now on those who have wives should be as though they had none, and those who weep as though they did not weep, and those who rejoice as though they did not rejoice, and those who buy as though they did not possess, and those who use the world as though they did not make full use of it.
Ndugu, nataka kusema hivi, muda uliobaki ni mfupi, na tangu sasa wale waliooa na waishi kama vile hawakuoa, wenye kulia wawe kama hawalii, na wenye kufurahia wawe kama hawafurahii, wanaonuna wawe kama hawana kitu, wanaonunua wawe kama hawana kitu, nao wenye shughuli na dunia hii wawe kama ni vile hawana shughuli sana nayo, maana ulimwengu huu kama tujuavyo unapita.
For the form of this world is passing away. But I want you to be free from concern. One who is unmarried is concerned about the things of the Lord, how he may please the Lord.
Ningependa nyinyi msiwe na wasiwasi.
But one who is married is concerned about the things of the world, how he may please his wife, and his interests are divided.
Mtu asiye na mke hujishughulisha na kazi za Bwana, jinsi atakavyompendeza Bwana. Mtu aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mkewe, naye amegawanyika.
The woman who is unmarried and the virgin is concerned about the things of the Lord, that she may be holy both in body and spirit.
Mwanamke asiyeolewa au bikira hujishughulisha na mambo ya Bwana apate kujitolea mwili na roho kwa Bwana, lakini mwanamke aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mmewe.
But one who is married is concerned about the things of the world, how she may please her husband. This I say for your own benefit, not to put a restraint upon you, but to promote what is appropriate and to secure undistracted devotion to the Lord.
Na waambieni haya kwa faida yenu na si kwa wekeeni kizuio.
But if any man thinks that he is acting unbecomingly toward his virgin daughter, if she has passed her youth, and it is not be so, let him do what he wishes.
Nataka tu muwe na mpango unaofaa mpate kumtumikia Bwana kwa moyo na nia moja. Kama mtu anaona kwamba hamtendei vyema mchumba wake asipomuoa, na kama tamaa zake zinamshinda na afanye atakavyo, waoane tu, hata kuwa ametenda dhambi.
He does not sin. Let her marry. But he who stands firm in his heart, being under no constraint, but has authority over his own will, and has decided this in his own heart, to keep his own virgin daughter, he will do well.
Lakini kama huyo mwanamume akiamua kwa hiari moyoni mwake kutooa, na kama anaweza kuzitawala tamaa zake na kwa namna ya kufanya hivyo, basi anafanya vizuri zaidi asipomwoa ule mwanamke bikira, ule mwenzake bikira.
So then both he who gives his own virgin daughter in marriage does well, and he who does not give her in marriage will do better.
Kwa maneno mengine, yule anayeamua kumwoa huyo mchumba anafanya vema, asiyeamua kumwoa anafanya vema zaidi.
Dear brothers and sisters in Christ and GCN 2000 community. As the end draws near, the world is increasingly filled with sin, evil, and darkness.
Ndugu na dada wapendwa na watazamaji wa GCN, jinsi mwisho wa dunia unavyozidi kukaribia, dunia inazidi kujawa na dhambi na uovu na giza.
Lawlessness prevails and love is gone. People neither endure nor sacrifice themselves, but they are impatient, betray each other, and follow pleasure.
Maovu yanaongezeka na upendo unazidi kupoa, na watu wavumilii au kujitolea kwa kidhabihu. Wanakosa subira na wanasalitiana na unafuata anasa.
We frequently hear the news about immoral things that we never would have heard just 40 or 50 years ago.
Mara nyingi huwa tunasikia habari kuhusu mambo machafu ambayo hatungesikia kamwe miaka 40 ama 50 iliyopita.
People are getting stained by more sins and darkness, so that we aren't as shocked anymore to hear such news about wicked things.
Watu wanazidi kukolea katika dhambi na giza zaidi, mpaka ikafikia tukisikia habari ya mambo maovu kama hayo hatushtuki tena.
One of the things that reflect this age the best is the change in the view about love between man and woman and about marriage.
Jambo moja ambalo linaashiria kisasi cha leo ni ile mabadiliko ya mtazamo kuhusu mapenzi kati ya mwanamume na mwanamke na kuhusu ndoa.
The world has become very sexually immoral and corrupt.
Dunia imejawa na uasherati na machafuko mengi,
They follow their lust, defiling themselves, but they think it is love.
na watu wanafuata tamaa zao na kujitia unajisi, lakini wanadhani huo ni upendo.
As boys and girls begin to date each other at earlier and earlier ages, they don't hold to chastity.
Wavulana wasichana wanapoanza kuchumbiana katika umri mdogo, hawatunzi usafi wa miili yao tena. Hata wakipata mimba, wanaua watoto wao kwa kuafya ile mimba.
Even if they get pregnant, they just kill their own babies in abortions. The people don't recognize how grave sin it is to get pregnant without getting married.
Watu watambui jinsi ilivyo dhambi ya kuelekeza mtu kwa mauti ikiwa anapata ama anapeana mimba kabla ya kuoana rasmi.
Many people get married easily and easily get divorced. They just don't think about the pain it causes to their children.
Watu wengi huoa na urahisi wanaachana tu, hawafikiri vile watoto wao wanaumia kutokana na ile kuachana kwao.
If they think of the pain and suffering that their children go through, they cannot divorce.
Ikiwa wanaweza tafakari uchungu na mateso ambao watoto wao watapitia, hawawezi kuachana.
Some even consider the formalities of marriage too inconvenient, so they just meet somebody and live together, and they break up easily.
Wengine hata huona taratibu za ndoa kuwa ngumu sana, na kwa hiyo wanakutana mtu tu na wanaanza kuishi pamoja na wanaachana na kwa urahisi sana ama ovyo ovyo.
But children of God must not follow such a trend of darkness.
Lakini watoto wa Mungu hawapaswi kufuata mwelekeo wa giza.
The Bible says, once you accept the Lord, you will lay aside the old self and become a new creation.
Biblia inasema ukishamkubali Bwana unafaa kuweka kando utu wa kale na kuwa kiumbe kipya.
Haupaswi kufuata mtindo wa ulimwengu kwa sababu tu watu wengine wanaufuata.
You should not follow the world trend just because others are following. We Christians are the light, but the world is the darkness.
Sisi Wakristo ni nuru, lakini dunia ni giza.
That's why
Ndio maana hatupaswi kuingiana na mambo ya kidunia.
we have to keep our bodies and hearts holy and pure as God desires it.
Tunapaswa kuweka miili na mioyo yetu iwe mitakatifu na safi kama Mungu anavyotutaka.
Our purpose shouldn't be just drinking and eating on this earth, but we have to put our hope in the kingdom of heaven.
Kusudi letu halifai kuwa kunywa tu na kukula tu hapa duniani, bali tunapaswa kuweka tumaini letu katika ufalme wa mbinguni.
Today, I'll talk about the biblical view on marriage.
Leo hii nitawahubiria kuhusu mtazamo wa Biblia kuhusu ndoa.
Not only those who are single, but also those who have already gotten married and started family should understand this clearly.
Sio tu wale ambao hawajaoa, lakini pia wale ambao tayari wameoa na wameanzisha familia wanapaswa kuelewa mambo haya vizuri,
Especially the servants of God and the workers of this church.
hasa watumishi wa Mungu na pia wafanyikazi wa kanisa hili.
In doing so, in the name of the Lord, that I urge you to live valuable lives in the Lord and a beautiful life in the sight of
Kwa kufanya hivyo, katika jina la Bwana nakusihi uishi maisha ya dhamani katika Bwana na maisha matakatifu machoni pa watu.
dear brothers and sisters in Christ.
Hatujasema ameni vizuri.
In the beginning, God created man in his own image.
Hapo mwanzo Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake.
God created a man and woman and let them become one body, and he formed a family by multiplying and increasing in number.
Mungu aliumba mwanamume na mwanamke na kuwaruhusu wawe mwili mmoja na kutengeneza familia kwa kuzaana na kuongezeka.
In the providence of human cultivation, through which he wanted to gain true children, God let them give birth to many children and spread out on the earth.
Katika toleo la Mungu la uumbaji wa mwanadamu, Mungu alitaka apate watoto wa kweli. Hivyo Mungu aliwaruhusu wazae watoto wengi na kuenea duniani.
Well, there were not enough people on earth, and especially after the flood of Noah, earth should be filled with people, and so man should multiply and spread over the face of the earth.
Hakukuwa na watu wa kutosha duniani, na baada ya gharika kuu ya Noa, dunia ilipaswa kujazwa na watu. Na hivyo ilibidi watu waongezeke na waenee kote duniani.
So generally, people accept it natural to find a spouse and get married when men and women reach adulthood. They who have become one body have to live together, fearing God and cultivating truthful and spiritual love. But what God is really pleased with is different from these general thoughts. The 1 Corinthians chapter 7 verse 7, we can find the will of God on this matter.
Wakorinto wa kwanza 7:7 inasema kwamba,
It says, "Yet I," it refers to the Apostle Paul, "I wish that all men were even as I myself am."
inasema lakini mimi, huyu ni mtume Paulo anaongea hivyo, ningependa watu wote wawe kama mimi nilivyo. Paulo alisema alitaka kila mtu ajitolee kwa Bwana bila kuoa.
Paul says he wanted everyone to be devoted to the Lord without getting married. Then verse 26 says, I think then that this is good in view of the present distress, that it is good for a man to remain as he is.
26 Wakorinto wa kwanza 7 inasema, naona ili kuwa jema kwa ajili ya shida iliyopo kwamba ni vema mtu akae kama alivyo.
So Apostle Paul, who was able to hear the voice of the Holy Spirit better than anybody, said this 2,000 years ago.
Mtume Paulo ambaye aliweza kusikia sauti ya Roho Mtakatifu vizuri zaidi kuliko mtu yeyote alisema hivi miaka 2000 iliyopita.
Now, you and I live the end times.
Sasa wewe na mimi tunaishi nyakati za mwisho wa dunia.
Well, for the last 2,000 years, people have said it is the last days, but we truly live the very last days.
Kwa miaka 2000 iliyopita watu wamekuwa wakisema ni siku za mwisho, lakini kwa kweli tunaishi siku za mwisho za dunia kabisa.
Unlike the Old Testament times, after Jesus came, the New Testament times have been a time of distress.
Tofauti na kazi za Agano la Kale, baada ya Yesu kuja, nyakati za Agano Jipya zimekuwa nyakati za dhiki.
That is to say, since the Lord's second coming is near, all the believers should have their focus on the Lord who is coming again.
Hiyo ni kusema kwamba kwa kuwa ujio wa pili wa Bwana umekaribia, waumini wote wanapaswa kuzingatia kikamilifu Bwana ambaye anakuja tena hivi karibuni.
And the Apostle Paul actually lived only for the Lord without getting married.
Na Mtume Paulo kwa kweli aliishi kwa ajili ya Bwana tu bila kufunga ndoa.
Apostle Paul met the Lord before he got married.
Mtume Paulo alikutana Bwana kabla hajaoa, na hivyo ukamlinganisha na wanafunzi wengine kama Petro, huyu Paulo aliishi bila kuoa akijua mapenzi ya Mungu.
So, unlike Peter, Apostle Paul lived without getting married, knowing the will of God. That's why he would freely go everywhere to preach the gospel.
Ndio maana aliweza kuenda kila mahali akihubiri Injili akiwa huru.
He could preach the gospel freely without worrying about wives and children.
Angeweza kuhubiri Injili kwa huru bila kuhangaika kuhusu mke na watoto.
But you shouldn't misunderstand this.
Lakini haipaswi kuelewa vibaya jambo hili.
It doesn't mean that they could get married in the Old Testament and people shouldn't get married in the New Testament because the Lord's coming again.
Haimaanishi kwamba watu wangeweza kuona katika Agano la Kale na watu hawapaswi kuona katika Agano Jipya kwa sababu kuja kwa Bwana kumekaribia.
Whether in the Old Testament or New Testament time, it's all right to get married in the Lord.
Iwe katika Agano la Kale au nyakati za Agano Jipya, ni sawa kuoa au kuolewa katika Bwana.
But if you want to live for the Lord without getting married, this is a situation that is more blessed.
Lakini ukitaka kuishi kwa ajili ya Bwana bila kuoa au kuolewa, hii ni hali ambayo imebarikiwa zaidi.
So, chapter 7 of the 1 Corinthians is called the chapter of marriage.
Sura ya 7 ya Wakorinto wa kwanza inaitwa ni sura ya ndoa. Pia kuna sura ingine ya Kumbukumbu la Torati 28 ambayo ni sura ya baraka,
And chapter 28 of Deuteronomy is the chapter of blessing. And there is a chapter of love.
na pia kuna sura ingine ya upendo.
So you don't need to ask around people about marriage.
Hauna haja ya kuuliza watu hapa na pale maswala juu ya ndoa.
This chapter explains clearly about marriage.
Sura hii ya 7 Wakorinto wa kwanza inaeleza vizuri kuhusu ndoa.
Of course, many
물론 많은 믿음의
Bila shaka wazee wengi wa imani walioa na kuzaa watoto katika toleo la Mungu la ukuzaji wa wanadamu.
patriarchs got married and gave birth to children in providence of human cultivation.
믿음의 조상 아브라함이나
Patriarchs such as Abraham, Isaac, and Jacob had to get married and gave birth to children so the nation of Israel could be formed.
Wazee wa imani kama vile Abraham, Isaka na Yakobo walilazimika kuoa na kuzaa watoto ili taifa la Israeli liweze kufanyika.
Also in the case of Moses,
Pia kwa upande wa Musa, alikuwa na shughuli nyingi sana za kuangalilia maisha ya watu wengi sana, na maisha yake yalikuwa na msongo wa mawazo kupita kiasi.
he was so busy looking after the lives of so many people. His life was overstressed. Since Moses needed somebody with a good heart who could serve and give comfort to him, God prepared just the right woman for him.
Kwa kuwa Musa alihitaji mtu mwenye moyo mzuri ambaye angeweza kumtumikia na kumpa faraja, Mungu alimtayarishia mwanamke anayefaa kabisa kwa ajili yake.
However, the Bible doesn't say anywhere that the prophets like Elijah or Elisha were married.
Hata hivyo, Biblia haisemi mahali popote kwamba manabii kama vile Eliya na Elisha walifunga ndoa.
이들은 굳이 결혼할 필요가 없었죠.
They had no need to marry.
Hawakuwa na haja ya kufunga ndoa.
이들은
Well, if you read the Bible, they didn't need to get married and make family.
Ukisoma Biblia, hawakuhitaji kuoa na kutengeneza familia.
They went to people and prayed fervently and preached the gospel.
Walitembelea tu watu na kuwaombea kwa bidii na kuhubiri Injili.
They didn't have any reason to get
Hawakuwa na sababu ya kuoa.
그러니 결혼해서 가정을 꾸려야 할 이유가 없었던 것입니다.
married.
혼자 몸으로 자유롭게 다니면서 마음껏
Since they were unmarried, they were completely free to accomplish the work of God.
Kwa kuwa hawakuoa, walikuwa na uhuru kabisa wa kutimiza kazi ya Mungu vizuri.
Also, in the case of John the Baptist, he laid down his whole life before God in dedication to preparing the way for Jesus.
Pia katika kisa cha Yohana Mbatizaji, alitoa maisha yake yote mbele za Mungu katika wakfu kuandaa njia kwa ajili ya kuja kwa Yesu.
At his young age, he went to the wilderness, ate locusts and wild honey, and waited to prepare the way for the Lord.
Akiwa kwa umri mdogo, alienda nyikani, akala nzige na asali ya mwituni na akasubiri kuandaa njia ya Bwana wakati Yesu alikuja duniani.
준비를 기도하며 해갔던 것입니다. 세례 요한에 대해
Jesus said, this man, John the Baptist, was the greatest of all men born of woman.
Yesu alisema kwamba mtu huyu Yohana Mbatizaji alikuwa mkubwa kuliko watu wote waliozaliwa na mwanamke.
In the case of Jesus' disciple, Apostle Peter, the Bible records that he had wives.
Katika kisa cha wanafunzi wa Yesu, Mtume Paulo, Biblia inaandika kwamba alikuwa ameoa.
고린도전서 9장 5절에 보면
The 1 Corinthians chapter 9, verse 5 says, Do we not have a right to take along a believing wife, even as the rest of the apostles and the brothers of the Lord and Cephas?
Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 5 inasema, je, hatuna ruhusa kumchukua mke Mkristo katika ziara zetu kama vile wanavyofanya mitume wengine, ndugu zake Bwana na pia Kefa?
Reading this verse, you can see that some other apostles in addition to Peter were also married.
Ukisoma mstari huu unaweza kuona kwamba mitume wengine mbali na Petro walikuwa pia wameoa.
But if these apostles had met the Lord Jesus and chosen to completely dedicate their lives at an earlier point in their lives, they probably wouldn't have taken wives.
Lakini ikiwa mitume hao wangekutana Bwana Yesu na kuchagua kuweka maisha yao wakfu kabisa katika hatua ya awali ya maisha yao, labda wangeoa.
얻고자 하지는 않았을 것입니다. 결혼하고
They met the Lord after they married.
Lakini walikutana Bwana Yesu baada ya kuoa.
What about the prophetess Anna?
Na je, hebu tuangazie nabii mwanamke Anna.
She became a widow 7 years after she got married.
Alifanyika mjane miaka 7 baada ya kuolewa.
She lost her husband at a young age,
젊은 나이에
Alifiwa na mume wake akiwa na umri mdogo, hivyo angeweza pia kuolewa tena.
so she could have also married. But because she loved God, she chose to live alone and remain in the temple for a long time rather than searching for a new husband.
Lakini kwa sababu alimpenda Mungu, alichagua kuishi peke yake na kubaki hekaluni kwa muda mrefu badala ya kutafuta mume mpya.
She spent 84 years in the temple fasting and praying without getting married again.
Alitumia miaka 84 hekaluni akifunga na kuomba bila kuolewa tena.
이게 남자도 아닌 여자이기
Since she was a woman, she had to worry about food to live by.
Kwa kuwa alikuwa mwanamke, ilimbidi kuhangaikia mambo ya chakula, na siku hizi wanawake wanaweza kujipatia riziki baada ya kumaliza masomo yao.
Well, nowadays, women can make their own living after they finish their study, college.
직장 생활하고 돈 벌 수 있습니다.
But in those days, however, women couldn't do so.
Lakini katika siku hizo wanawake hawangeweza kufanya hivyo.
But Anna gave her entire life to God.
Lakini Anna alitoa maisha yake yote kwa Mungu.
이런 여인이기에
Because she was such a woman, she received the grace to recognize the baby Jesus who came as Savior.
Kwa sababu alikuwa mwanamke wa namna hii, alipokea neema ya kumtambua mtoto Yesu aliyekuja kama Mwokozi duniani.
So how pure her heart must have been, since she took care of the holy temple and didn't get married for God.
Tafakari jinsi moyo wake ulikuwa msafi, kwa kuwa alikuwa anatunza hekalu takatifu na hakuolewa kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
She must not have any form of evil.
Lazima alikuwa hakuwa na aina yote ya uovu, na hivyo angeweza kutambua mtoto Yesu.
And so she could recognize the baby Jesus. Prophet Samuel was also brought up in the temple.
Nabii Samuel pia alilelewa hekaluni.
He didn't have contact with the world.
Hakuingiana na dunia hata kidogo. Hakuona uovu, lakini aliomba tu na kujifunza neno la Mungu.
He didn't see evil, but he only prayed and studied the Word of God.
공부하며 성장했습니다.
Well, that's why he could hear the voice of God.
Ndio maana aliweza kusikia sauti ya Mungu,
하나님의 음성을 듣지 않습니까?
Only he couldn't discern because he was too young.
lakini kwa sababu alikuwa mdogo angeweza kuitambua ile sauti.
But God called his name Samuel, Samuel.
Lakini Mungu alimuita jina lake Samueli, Samueli.
It's like, blessed are the pure in heart, for they shall see God.
Ni ile kama kusema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
유일한 것이죠. 이처럼 많은
Likewise, many people think it's natural to get married, but the Bible doesn't necessarily teach that is the case.
Vivyo hivyo watu wengi fikiri ni jambo la kawaida kufunga ndoa, lakini Biblia haijafundisha kwamba ni lazima kufunga ndoa.
Those of you who haven't carefully read the Bible, and some of those among you who are attending this service via media broadcast,
Wale baadhi yenu ambao hamjasoma Biblia kwa makini, na baadhi ya wale miongoni mwenyu wanaohudhuria ibada kupitia YouTube ama TV, Mnaweza kuhisi kwamba ujumbe huu si wa kawaida kwa kiasi fulani.
Well, if they had faith,
Lakini ikiwa mko na imani, mnaipokea kwa shukrani. Lakini wale wanapenda dunia na kuhangaika katika maisha haya hawataipokea kwa shukrani.
Matthew 19 verses 11.
Mathayo 19 mstari wa 11 hadi 12 nasema, Yesu akawaambia, si wote wanaoweza kulipokea fundisho hili isipokuwa tu wale waliojaliwa na Mungu.
For there are
Maana kuna sababu kadhaa za kutoweza kuoa.
their mother's womb.
Wengine ni kwa sababu amezaliwa hivyo, wengine kwa sababu amefanywa hivyo na watu, na wengine wameamua kutooa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Themselves eunuchs for the sake of the kingdom of heaven.
고자도 있도다. 천국에 아버지
They made them, they made themselves eunuchs for the kingdom of heaven, okay?
Awezaye Kuna wale wameamua kutoa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, na tumaini mnaelewa.
Who is able to accept this, let him accept.
Awezaye kulipokea fundisho hili na alipokee.
There are people who themselves eunuchs for
Kuna watu huwa hawaoi kwa ajili ya Mungu na kwa ufalme wake na mbinguni.
able to accept this.
Awezaye kulipokea fundisho hili na alipokee.
강요는 아닙니다.
He tells to those who have
Anawaambia wale walio na tumaini la Yerusalemu mpya kulikubali hili fundisho.
eunuchs for the sake of the kingdom of heaven are
Matawashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni ni wale wanaojiweka wakfu kama Mtume Paulo kubaki bila kuoa.
받을 만한 자는 받을지어다.
As Jesus said, he
Kama vile Yesu alisema, yeye awezaye kukubali hili na alikubali.
and choose
Unaweza kulikubali neno hili kwa furaha na kuchagua njia iliyobarikiwa zaidi.
of heaven and earnestly long.
Umejifunza wazi juu ya ufalme wa mbinguni na unatamani sana Yerusalemu mpya.
Just exchange
Ukiweza kubadilisha chochote na Yerusalemu mpya, hautashikilia chochote cha dhamani katika ulimwengu huu.
세상의 어떤 귀한
And in actuality, there are many of you who have
Na kwa kweli kuna wale hapa wamechagua njia hii.
중에는 이런 길을 가는 분들도 많습니다. 바보에서 안 가는
They didn't choose this way.
Hawakuchagua njia hii kwa sababu wako wajinga.
They are rather
Ni watu wasomi ama watu werevu na wanampenda Mungu sana.
They are very smart.
이미 결단하고 안 가는 사람들.
Ni watu wako juu kiakili.
They already made a decision not to
Tayari walishafanya uamuzi wa kutofunga ndoa.
Of course, I'm not saying you should
Bila shaka sisemi kwamba unapaswa kuweka nadhiri ovyo ovyo kwamba utamtolea Bwana maisha yako yote bila kuolewa.
You can keep a vow.
Ikiwa unaweza kuweka nadhiri hiyo ama ahadi yako, itakuwa ni baraka kubwa sana kwako.
너무나 큰 축복입니다. 사단이 미혹할 때 넘어가지 않고
If you don't get deceived by Satan,
Ikiwa hautadanganyika na shetani, utakuwa wa Mungu kabisa kuanzia pale na kuendelea.
to God from
Mungu atakuwa pamoja nawe na yeye mwenyewe atakusafisha na akutakase, atakuongoza kuingia roho kamili na kukuelekeza hadi Yerusalemu mpya.
But if you change your mind and do not
Lakini ukibadilisha nia yako na usitunze ile nadhiri yako, utapitia majaribio makubwa tu.
자신의 중심에
If you don't have the confidence
Ikiwa hauna ujasiri juu ya moyo wako, badala ya kuweka nadhiri ovyo ovyo, unapaswa ukuze moyo wa kweli kwanza na kutamani na kuomba.
Dear brothers and sisters in Christ,
Ndugu na dada wapendwa katika Kristo, hebu tuangazie kwa ndani zaidi kwa nini Biblia inasema ni bora kutofunga ndoa.
지금부터 좀 더 구체적으로
The first reason is
Sababu ya kwanza ni kwamba
that as recorded in today's
kama ilivyoandikwa katika fungu la leo mstari wa 28, kuoa kunaweza kusababisha matatizo kwa wenye ndoa.
may lead to Corinthians chapter 7 verse 20.
Wakorintho wa kwanza 7:28 anasema, lakini ikiwa utaoa hautakuwa umetenda dhambi, na msichana akiolewa hatakuwa ametenda dhambi. Hao watakaoana watapatwa na matatizo ya dunia hii, lakini mimi ningewapenda hayo yasiwapate nyinyi.
Since I treasure you, since I cherish
Ni kama kusema, kwa vile nawadhamini nataka msioe, basi hautapitia mateso,
몸에 고난도
you will not have suffering. You will not get persecuted.
hautateswa,
You will not get tired of
hakuna kitu kitakufunga na hautakasirika.
옛날에 부모가 딸을 시집 보내거나
Long ago, when daughters married and went to
Zamani mabinti walipoolewa na kwenda mahali pambali, wazazi wao wangeweza kufarijika, hawangeweza kufarijika. Wangekuwa na wasiwasi ikiwa binti yao atapendwa na wake zake, ama ikiwa alikuwa anapitia magumu fulani katika ndoa yake, ikiwa atachapwa na mume wake, na kama mwenzi wake ana uhusiano wa kimapenzi nje ya ndoa na mambo mengine kama hayo.
whether they are beaten, whether her spouse with other women and other things.
Wanahangaikia mambo hayo,
전화만 와도
They got surprised even when a telephone
wanashangaa hata wakiona simu inapigwa. Kwa nini?
그런 일들을
They have seen
Wamekuwa wakiona na kusikia mambo mengi kama hayo.
Paul cared for the believers with the same kind of heart as parents who have to spend, I mean, who have to send their daughters off for marriage.
Paulo aliwajali waumini kwa moyo sawa na ule wa wazazi ambao inawabidi kuwaachilia binti zao waende kwa ndoa.
사랑하는 성도들이 결혼하여
He was worried about the troubles of marriage, and that's why he suggested was better for them not to get married.
Alikuwa na wasiwasi juu ya matatizo ya ndoa na ndio maana alipendekeza ni bora wasioe.
그러면 왜 결혼하면 고난이 있다고 할까요?
Then why did he say there was trouble in marriage?
Basi kwa nini alisema
육의 사랑은
First, that's because fleshly love changes.
kuna matatizo katika ndoa? Kwanza ni kwa sababu upendo wa kimwili huwa unabadilika.
When they date each other, they seek others' benefit first, and they think their love will last forever.
Wanapochumbiana wanatafuta faida ya wenzake na wanafikiri mapenzi yao itadumu milele.
Most people think like this.
Watu wengi hufikiria hivyo, wanafikiria furaha yao itadumu milele.
They think their happiness will last forever. Their future spouse says that they cannot live without me.
Ule mwenzi wake ambaye wataona naye anasema hawezi kuishi bila yeye, anasema kama hatutaona ni afadhali nikufe.
They say, otherwise, I would rather die.
상대가 이렇게 나를 사랑해주니 그와
Since their dates love them so much, they think they will be just as happy once they get married.
Kwa kuwa wachumba wao wanawapenda sana, wanafikiri watakuwa na furaha hivyo hivyo mara tu watakapofunga ndoa.
But the reality is
시간이 지나면
fleshly love will surely change as time goes
Lakini uhalisia wa mambo ni tofauti, maana upendo wa kimwili hakika unabadilika kadri muda unavyopita.
on. And two people who have different personalities, education, and who were raised in different environments for many years, when they got married, they will certainly have conflicts.
Wakati watu wawili ambao wana tabia tofauti na elimu tofauti na walelewa katika mazingira tofauti kwa miaka mingi wanapoana, bila shaka watakuwa na migogoro.
결혼 전에는 갈등 겪을 일이 없어요.
Before marriage, they don't have any conflict because they want to get married first.
Kabla ya ndoa hawana migogoro yoyote kwa sababu wanataka kuoana kwanza.
네, 그러기라도 한다고 그러는데 그것도 다
Well, however, I was told that
Lakini
옛날 이야기.
it's not like that
niliambiwa kwamba siku hizi haiko hivyo.
They say it was so 30 or 40 years ago, but it's not like that today.
Wanasema ilikuwa hivyo miaka 30 au 40 iliyopita, lakini siku hizi sio hivyo.
물론 눈에 콩깍지가 씌인다는 말처럼
Of course, in the beginning, even bad points may appear as good points.
Bila shaka mwanzoni hata pointi mbaya zinaweza kuonekana kama pointi nzuri.
그러나 시간이 지나면
But as time goes by, as the fervor of their love cools down, they begin to see more of the bad points more clearly.
Lakini kadri muda unavyosonga, kadri shauku ya mapenzi yao inavyopungua, wanaanza kuona mambo mabaya zaidi kwa uwazi zaidi.
Before marriage, if the other
연애할 때는 상대가 음식을
Kabla ya ndoa, ikiwa mtu mwingine alimwaga kitu wakati wa kukula au ikiwa hatarudisha vitu mahali zinafaa kuwa, wanasema hakuna shida, ninaelewa.
person spills something while eating, or if he or she does not put things back where they belong, they can understand everything. But as they begin their lives together, stealing food can annoy them.
Lakini wanapoanza kuishi pamoja, mmoja akimwaga chakula, ule mwenzake anaanza kuona inamuudhi.
Am I talking about your story?
Kwani nazungumzia ile mambo huwa mnafanya?
If they don't put the things in the right place, even after multiple members of request to tidy up things, they get frustrated.
Ikiwa watu weka vitu mahali panafaa, hata baada ya kuambiwa mara kadhaa, kunakuwa na makasiriko.
자고 일어나면 남편 씨가 계세요.
As you wake up in the
나는 부엌에서
Mama anaambia baba, unapoamka asubuhi tafadhali hakikisha unatandika kitanda.
morning, please make sure you clean the bed.
부엌에 가면
Please make sure you flush the toilet after you use.
Tafadhali hakikisha unasafisha choo baada ya kutumia, la sivyo
남편 씨
Otherwise, it would smell bad and
itanuka vibaya na itakuwa chafu na tutagonjeka.
묵고 있으면은 다른 사람이 볼 때는 좀 지저분하지 않아요.
it look, unhealthy. You ask your husband like that, but he doesn't do it.
Unamwambia mume wako hivyo, lakini unapata afanyi hivyo.
물건은 제자리에.
You ask him to put things back to where it was originally, but he doesn't listen.
Unamwambia arudishe vitu mahali amevitoa mwanzoni, lakini hasikii.
원래 자라면서 그렇게 습관이 돼 있습니다.
He grew up like that.
Alilelewa hivyo,
He makes things mess, and she cleans the things.
anafanya mambo kwa fujo, na bibi yake kazi yake ni kusafisha zile vitu mzee amechafua.
It was not noticed before they got married.
Mama hakujua kabla waoane, anakuja kugundua miezi kadhaa baada ya kuoana.
But a few months later, after the marriage,
결혼 전에는
Wanaanza kugombana kuhusu vitu kama hivyo moja baada ya nyingine.
they came across with such conflict, one by one.
살아가면은 자꾸 마음이 싫어진다.
They ask each other to correct it, but it is ignored.
Anauliza mwenzake amrekebishie kitu, lakini inapuuzwa.
고치진 않죠.
Well, I'm talking about very trivial things, okay?
아, 그렇게 한다고 그러고 또 보면 또
Nazungumza tu mambo madogo madogo.
또 연애할 때는 무조건 상대에게
When dating, they try to do what the other person wants and to show only good points to the other.
Wakati wa kuchumbiana, wanajaribu kufanya kile mwenzake anataka na kuonyesha mambo mazuri mazuri tu kwa mwenzake.
They try to buy whatever the other wants.
Wanajaribu kununua chochote ambacho mwenzake anataka.
But after marriage, they want their spouse to do what they want.
Lakini baada ya kufunga ndoa, wanataka mwenzake wa ndoa afanye vile mwingine anataka.
They stop trying to show only goodness.
Wanaacha kujaribu kuonyesha wema pekee.
그러니까 결혼하면
Not long after marriage, you start to look older, right?
Muda mfupi baada ya kuoana, anaanza kuona mwenzake amezeeka.
했던 분들이 아줌마 소리 듣지 않습니까?
Before you got married, you were called
Kabla hajakuoa alikuwa anakuita sister.
But soon after marriage, people
그러기 전에는
Lakini mara tu baada ya ndoa, mtu anaanza kukuita wewe mwanamke.
start to call you woman. Why?
Kwa nini?
노력을 안 하고
Because you stop making an effort to look pretty.
Ni vile haufanyi juhudi zaidi ili uendelee kuonekana mrembo.
They don't consider their spouse's feelings, but they hurt them with unkind words.
Hawafikiri hisia za mwenzie. Badala yake anamuumiza kwa kumwongelesha maneno makali.
Some even become violent or verbally abuse their spouses.
Wengine hata wanaanza vita ama wanatusi wenzio kwa ndoa.
So not only wives are beaten up, but there are many husbands who are also abused.
Kwa hiyo si wake tu wanaopiwa, bali kuna wanaume wengine pia ambao wanateswa.
꼭 힘이 없어 맞겠습니까?
Well, some of them don't hit back because they don't like hitting a weak wife.
Baadhi ya wanaume wakipiwa hawapigani.
Kwa sababu hawapendi kumpiga mke mdhaifu ama hawataki kupigana.
or they don't want to fight back. There are husbands who are beaten by their wives, either because they are weak or because they are too gentle.
Kuna wanaume wanaopigwa na wake zao kwa sababu wako wadhaifu ama juu wako wapole sana.
잘나도 맞는 남편도 있습니다.
Before, people used to say that boredom in married life would come several years after the wedding.
Hapo awali watu walikuwa wakisema kuwa kuboeka katika ndoa kunakuja miaka kadhaa baada ya kufanya harusi.
But nowadays, it's not several years after the wedding, but at times they turn into enemies even during their honeymoon.
Lakini siku hizi hata ichukui hiyo miaka kadhaa baada ya harusi, sababu wakati mwingine watu wanageukiana na kuwa maadui hata wakati wa honeymoon ama fungate.
In some cases, a man follows the woman for many years, telling her many sweet things.
Katika baadhi ya matukio mwanamume anamfuata msichana kuwa kwa miaka mingi akimwambia mambo mengi matamu angalau akubali kuoleka.
He pleads with the woman, saying he cannot live without her.
Anamsihi mwanamke akisema hawezi kuishi bila yeye.
He might even threaten her, saying he die if she doesn't marry him.
Anaweza hata kumtisha akisema atakufa ikiwa hawataoana.
수년을 매달려서
Hatimaye wanafunga ndoa, lakini anaanza kumtendea vibaya mke wake tangu siku ya kwanza wakifanya harusi.
Finally, they get married, but he begins to mistreat his wife from the day of the wedding. He changes his mind after he gets what he wanted.
Anabadilisha mawazo yake baada ya kupata alichotaka.
This is the fleshly love.
Huu ndio upendo wa kimwili, na ni moyo na akili inayobadilika kwa muda mfupi hata baada ya kumpenda mtu kwa miaka mingi.
Change of heart and mind even after loving physically for You must never believe it when somebody says he or she falls in love at first sight.
Haupaswi kama kuamini wakati mtu anasema amekupenda na ndio amekuona mara ya kwanza.
This is the same as saying that he or she has lust for you just by looking at your appearance, not caring about your inner self at all.
Hii ni sawa na kusema kwamba amekutamani kwa kuangalia tu sura yako, hajali utu wako wa ndani kabisa.
이게 무슨 사랑입니까?
How can it be love?
Inawezaje kuwa huo ni upendo?
They marry out of their lust?
Wanaoa kwa tamaa zao.
To be attracted at first sight means to look at the outward appearance only.
Kuvutiwa mara ya kwanza kunamaanisha ametazama sura ya nje tu. Labda ana umbo nzuri au ana nywele za mtindo, ama juu ni mrefu ama ni mwembamba au ni mrembo.
She has a well figure, or she has a stylish hair, or she is tall and slim, or she is cute.
Wanatazama tu sura ya nje.
예뻐서 자기 이상형과 맞아
They look at the outward appearance only.
Basi huo sio upendo wa kiroho. Wanao kwa sababu wanapenda sura ya nje ya ule mwingine.
So it's not spiritual love.
사랑의 결혼이 아니라
They marry because they like the outward appearance of the other.
Haiwezi kuwa upendo wa kiroho. Anapenda tu ile kuonekana kwa nje kwa ule mwenzake.
Say someone was attracted at first sight because she had long hair and she was tall.
Tuseme mtu alivutiwa mara ya kwanza kwa sababu msichana alikuwa na nywele ndefu na alikuwa mrefu.
키도 크고니까 첫눈에 반해버린 사람. 근데 만약에 그 여자가 얼굴에 어떤
Now, she got in a car accident, or she got weight, or she had her hair cut.
Sasa apata ajali ya gari ama anenepe ama anyolewe nywele. Kisha kwa kuwa huyu si yule mtu ambaye
Then since she is not the one he was attracted at first sight anymore, his heart changes.
si mtu yule ambaye alivutiwa naye mara ya kwanza, moyo wake unabadilika.
그래서 겉모습만 보고 정욕에
That's why I say, he looked at the outward appearance only.
Ndio maana nasema kwamba aliangalia tu sura ya nje.
성경 사무엘하 13장에는
2 Samuel chapter 13, we can find the incident which clearly shows the character of fleshly love.
Katika Samueli wa pili sura ya 13 tunapata tukio ambalo linaonyesha wazi upendo wa kimwili unaoangamia.
A prince called Amnon loved his half-sister, Princess Tamar, so much he even got sick.
Mwana wa mfalme anayeitwa Amnoni alimpenda dada yake wa kambo Tamari hivi kwamba hata akawa mgonjwa.
You know who Amnon is, right?
Mnajua Amnoni? Yeye ni mwana wa mfalme Daudi,
He was the son of King David.
이스라엘 가장 유명한 다윗 왕의 아들이죠.
And Tamar was
na Tamar alikuwa ni binti ya Daudi kutoka kwa mke mwingine.
King David's daughter from a different wife. When Amnon's friend came to know about it, he instructed him to call Tamar to Amnon's house.
Wakati rafiki Amnon alijua jambo hili, Amnon akamwagiza amwite Tamar nyumbani kwa Amnon.
이 왕자가 너무나
Because Amnon was in such an agony, his friend made a wicked plot to help him.
Kwa sababu Amnon alikuwa na uchungu, rafiki yake alifanya mpango mbaya wa kumsaidia.
Amnon brought Tamar to his house according to the plan, and he slept with her by force.
Amnon akamleta Tamar nyumbani kwake kama alivyopanga, na Amnon akalala naye kwa nguvu.
Tamar asked him not to do it because he could take her as his wife if he just asked his father.
Tamar alimsihi asifanye hivyo kwa sababu angeweza kumchukua kama mke kama angemuuliza tu baba yake.
그 아버지 말하면은
He could have asked his father and received permission to marry her.
Amnon alifaa kumuuliza baba yake na kupata ruhusa ya kumuoa.
The Bible says it is a sin when done before marriage.
Biblia inasema ni dhambi mkilala pamoja kabla ya ndoa.
That's what the Bible says now. It tells you not to do it.
Hivyo ndivyo Biblia inasema. Inakuambia usifanye hivyo.
But Tamar said, if you love me, ask King David for permission and get married.
Tamari akasema, ikiwa unanipenda muombe ruhusa mfalme Daudi alafu unioe.
근데도 그러지 아니하고
But he didn't listen.
Lakini Amnoni hakusikiza.
It took her.
Alimlazimisha.
The Bible says he did evil.
Biblia inasema alifanya maovu.
Amnon didn't listen to her, but just followed his lust.
Amnoni hakumsikiliza bali alifuata tu tamaa yake.
Now, What happened next?
Kisha nini kilifanyika baadaye?
2 Samuel chapter 13 verse 15 says,
Samueli wa pili 13:15 inasema, kisha Amnoni akamchukia machukio makuu sana, kwa kuwa machukio aliyomchukia yakawa makuu kuliko yale mapenzi aliyokuwa anampenda kwanza.
He had loved her.
Alikuwa amempenda mara ya kwanza.
Why did he hate her after
Na kwa nini sasa alimchukia baada ya kumchukua kutokana na tamaa yake? Inashangaza.
One loves the other?
Mtu anapenda mwingine, lakini baadaye wanaanza kuchukiana.
They start
Kwa nini hivyo?
They love today,
Wanapendana leo, lakini kesho wanachukiana.
He loved her so much.
Huyu alimpenda sana hadi kufikia anagonjeka, lakini baada ya kupata mwili wake alikuja kumchukia sana.
But after he had Tamar was crying out
Tamar alikuwa akilia kwa aibu, na hivyo Amnoni akaambia watumishi wake wamfukuze nje.
How wretched a heart.
Huyu ni moyo mbaya sana.
This case of Amnon.
Bila shaka kesi ya Amnoni imepita kiasi,
But the essence is the same.
lakini kile anamaanisha ni kwamba upendo wa kimwili hubadilika.
Even though you love somebody so
Hata kama unampenda mtu sana, mnapochumbiana, kadri muda unavyosonga upendo wako unapoa na unaweza kumchukia mtu huyo kwa sababu mbalimbali.
goes down for various reasons. Those who have relatively
Wale walio na mioyo mizuri kiasi watajaribu kuwa na maelewano fulani na kuishi pamoja.
The brothers and sisters.
Ndugu na dada wapendwa, mpaka sasa nimeeleza kwamba kuna dhiki katika ndoa kwa sababu upendo wa kimwili hubadilika.
Until now, But these difficulties are not only
Lakini shida hizi si za watu wa kidunia pekee.
Believers.
Waumini pia wana matatizo kama hayo.
If you marry and live with one
Ukioa au kuolewa na kuishi na familia moja au zaidi, basi kutakuwa na migogoro.
be conflicts. Of course, believers will know the truth, will try
Bila shaka waumini wanaojua ukweli watajaribu kujilaumu hata wanapopata mambo mabaya kutokana na wenzao.
They try to change themselves and have
Wanajaribu kujibadilisha na kuwa na upendo wa kiroho,
but because they have not
lakini kwa sababu hawajakamilisha roho ndani yao bado, watapitia majaribio kwa kiwango ambacho wako na mambo ya kimwili.
Still, when there are such
Lakini bado wakati kuna matatizo ya kimwili, mnaweza kuvumiliana.
But the bigger problem is
Lakini tatizo kubwa zaidi ni pale watu au wawili wako tofauti kiroho.
The most common case is
Mfano wa kawaida zaidi ni wake ambao wanateswa na waume wasioamini.
When the wife accepts the
Mke anapomkubali Bwana na kuanza kuhudhuria kanisa, baadhi ya waume huacha kuwapa wake zao pesa za matumizi au hata wanawachapa wake zao na kuwatusi.
Suppose they have similar
Hebu tuseme wawili walikuwa na imani inatoshana wakati walioana, lakini ikiwa mmoja wao ataanza kuwa na bidii kuongezea imani, wanaweza kuwa na matatizo kuanzia hapo na kuendelea.
For example, the wife wants to attend
Kwa mfano, mke anataka kuhudhuria ibada ya Jumapili asubuhi pekee, lakini mume anaanza kuhudhuria ibada zote na mikutano ya maombi ya usiku na anaishi maisha ya Kikristo yenye bidii.
leads a very ardent Christian life. So the wife feels somewhat disappointed by her
Kwa hiyo mke anahisi kuvunjika moyo kwa kiasi fulani kutokana na ile kukosa muda ya kukaa na bwana yake, na ule mume atapitia magumu kwa sababu ya hiyo.
So she gives him a hard time. Also change quickly.
Bila shaka, ikiwa mume kwa hekima atampenda na kumtumikia mke wake, basi anaweza kubadilika. Lakini jusha kumbana na hali kama hiyo, unajua si rahisi.
Not wise enough.
Ikiwa mume hana hekima ya kutosha au ikiwa mke ana moyo usiojali mumewe, basi mume atateseka kwa muda mrefu zaidi.
When the wife has a higher level of
Wakati mke ana kiwango cha juu cha imani kuliko mume, mke pia atateseka.
even if both the husband and wife have some
Hata ikiwa wote wawili mume na mke wana kiwango kinatoshana cha imani, maisha yao kila mmoja amewekwa vikwazo kutokana na ule mwenzake.
For example,
Kwa mfano, mume anataka kutoa kiasi kikubwa cha sadaka kwa ajili ya ibada ya kujitia wakfu, ama alipokea neema kuu ya Mungu na sasa anataka kuwa missionary ama mchungaji wa kanisa la tawi lililoko mbali.
some great grace do that as he wants.
Lakini je, anaweza kufanya hivyo vile anataka?
He could give even
Kabla ya ndoa angeweza kujitoa kwa Mungu hata maisha yake yote kama alivyotaka, lakini hali ni tofauti sasa.
First has to think about the
Kwanza anapaswa kufikiria juu ya hali ya familia na pia anapaswa kushauriana na mke wake.
It would be good if the
Ingekuwa vyema ikiwa mke atafuata makusudi ya mume wake, lakini asipofanya hivyo, ule mke anaumia.
peace of the family.
Also, as God said, husband and wife are one body, they are one spiritually also.
Na amani ya familia inavunjika. Pia kama Mungu alivyosema, mume na mke ni mwili mmoja, wako kitu kimoja kiroho pia. Kwa hiyo mara nyingi wote wawili wanapokea jaribio linalofanana.
A lady believed in God,
Kuna msichana mmoja alimwamini Mungu,
but her boyfriend didn't.
lakini rafiki yake wa kiume hakuwa muumini.
He loved her so
Huyu mvulana alimpenda sana na alitaka kumuoa.
So she gave him one condition.
Kwa hiyo msichana alimpatia sharti moja. Kwa kuwa alimpenda sana na kumsihi amuoe, akamwambia hivi,
She said to him, "If you go to church, I'll marry you."
ukienda kanisani nitakubali tuoane.
Then he easily promised to go to church
Kisha huyu mvulana akaahidi kwa urahisi tu kwamba ataenda kanisani juu alimpenda sana.
He started to come to church.
Alianza kuja kanisani na wakafunga ndoa.
As times went by,
Kadri muda ulivyopita, mumewe alibadilika.
he changed. Even though he heard
Ingawa alisikia ukweli na kujua ukweli, moyo wake na upendo wake kwa mke wake ulipoa.
cooled down.
이런 경우도 보았습니다. 물론 이 안에서
Well, he is here now.
Naam, saa hii ako kwa hii ibada.
Unless you come into spirit,
Kama haujaingia rohoni, upendo wa kimwili hauna maana.
if it's not a spiritual
Ikiwa anayetaka kukuoa si wa kiroho, basi itakuwa ni bure.
Unless you come into spirit,
Kama mtu hajaingia rohoni, atabadilika wakati wote, hata hivi karibuni.
you will soon change. The wife has prepared the vessel to receive
Kwa mfano, mke ametayarisha chombo cha mume wake kupokea baraka, lakini upate mume hayuko sawa machoni pa Mungu, wote wawili watateseka pamoja. Wakati mwingine mke ana imani na ana moyo mzuri, lakini anaugua magonjwa kwa sababu ameunganishwa na mumewe kwa kamba ya kiroho, wala si kwa makosa yake mwenyewe.
Sometimes God allows his wife to get sick and take
Mume anapomtesa sana mke wake, wakati mwingine Mungu huruhusu kwamba mke wake agonjeke ili ampeleke mbinguni. Kwa nini? Anaitumia nafasi hii kumfanya mumewe atubu na atakasike ili aingie mahali pazuri zaidi mbinguni.
And to make her help her cast off any hatred
Kwa mke anagonjeka ili kwamba amfanye atubu na amsaidie kutupilia mbali chuki yote iliyobaki moyoni mwake na kufanya amani na kila mtu, hivyo anaweza kutakasika zaidi, na anamfanya pia aepuke mateso ya mumewe. Kwa hivyo haupaswi kuwahukumu watu walio na imani nzuri kwa sababu eti ni wagonjwa.
You should never judge the
Haupaswi kame kuhukumu mpango huu wa Mungu.
I also feel very sorry
Pia wanahuzunika sana kama mchungaji napowaona waumini hawa wakipitia hali kama hiyo.
They have the freedom
Ingekuwa vyema kama wangekuwa huru katika maisha yao katika imani, lakini hali hizo haziwaruhusu kuwa huru.
Those who have experienced these
Wale ambao wamepitia shida kama hizi wanaweza kutambua kabisa kile ambacho ni kizuri zaidi katika imani.
They would probably think,
Leo wanaweza fikiria hivi, ikiwa ningekuwa na imani yenye niko nayo leo kabla sijaolewa, basi ningeishi kwa ajili ya Bwana bila kuolewa.
They also think, I will not let my children suffer
Pia wanafikiri, siwezi wacha watoto wangu wateseke hivi. Ama wanapoona vijana wenye hawajaoa ambao bado hawajafunga ndoa, wanaanza kusema ni jambo la baraka kutofunga ndoa.
봅니다. 여러분이 이런 말씀 들으면
Many of you may say
Wengi wenyu wanaweza kusema upendo wenyu hautabadilika.
But those who promised to
Wale walioahidi kuolewa na mtu watasema, inawezekanaje kwamba upendo wangu utabadilika?
cannot live
Siwezi kuishi hata siku moja bila kumuona.
or seeing her.
Upendo wangu hauwezi kubadilika kabisa.
But I've read many testimonies.
Lakini nimewaeleza barua nyingi za ushuhuda na mmetazama programu za TV.
As you have seen,
Jinsi umeona na kusikia watu huwa wanabadilika.
it's extremely rare
Ni nadra sana kupata familia ambayo haibadiliki.
Most of them
Wengi wao hubadilika hata baada ya kusema watapendana hadi kifo kiwatenganishe.
So you young people,
Kwa hiyo nyinyi vijana na watoto wa shule mnapaswa kuelewa kwamba upendo wa kimwili ni nini na upendo wa kiroho ni nini.
Falling in love at the first
Mtu akavutiwa nawe kwa kukuona mara ya kwanza inamaanisha ni upendo wa kimwili, kwa sababu anaangalia sura yako ya nje tu.
Spiritual love,
Upendo wa kiroho huo unatoka moyoni mwako. Kadri siku zinavyosonga ndivyo upendo wako unavyopaswa kuongezeka zaidi. Nyinyi wote wawili mnapaswa kuingia rohoni katika Bwana.
If you marry each other
Mkiona kabla ya kuingia rohoni hamtabadilika.
you will not change.
Sio mmoja wenyu, nyinyi wote wawili mnapaswa kuingia rohoni ndipo hamtabadilika.
Not just one of you, but both of you should come into spirit. Then you will not change.
변한다고 보기는 어렵습니다.
영적인 사랑인지 육적인 사랑인지 바로
You can discern whether it is fleshly or spiritual.
Unaweza kutambua ikiwa upendo ni wa kimwili au ni wa kiroho.
In the next sermon, I will explain it.
Katika sehemu ya pili wakati ujao nitawaelezea zaidi.
In fleshly love, people say they want to make
결혼 전에
Katika upendo wa kimwili watu husema wanataka kulala pamoja
love to the other before they get married.
결혼
kabla ya kuoana.
We are going to get married.
아무리 뭐 결혼할 건데
Eti tutafunga tu ndoa, na kwa nini dhambi ikiwa tutalala pamoja sisi wawili?
So, why is it sin to make love each other?
Je, Mungu alisema hivyo kwamba
그렇게 하라고
Did God say it is not sin?
hiyo si dhambi?
세상도 그렇게 하라고 했나요?
Did the world teach you to do so?
Je, dunia ilikufundisha kufanya hivyo?
40 or 50 years ago, even if you not, I mean, even if you get engaged, you couldn't sleep together.
Miaka 40 ama 50 iliyopita, hata kama watu walikuwa kwa uhusiano, hawangejaribu kulala pamoja kabla ya ndoa.
하물며 2000년 전에도 뭐
What about 2,000 years ago?
Je, ukiangalia miaka 2000 iliyopita,
Let's make love
사랑하니까 몸을 취해요?
eti tulale pamoja tu juu tunapendana?
because we love. If you truly love,
결혼하고
Ikiwa kweli unampenda, unapaswa kudhamini upendo wako na usubiri muoane.
you should treasure
서로 사랑한다.
your love and wait.
육을 사랑하는 게 아니고요.
You shouldn't love the flesh.
Dhamini upendo wako mpaka muoane. Haupaswi kupenda mambo ya mwili.
You should wait. You should wait and control yourself.
Unapaswa kungojea.
Then you get married.
절제하고 그리고
Unapaswa subiri na ujicontrol
If you get married like this,
서로 정이 들어가면
na kisha mtaoana.
how good it is.
Ukiona namna hii itakuwa mzuri aje?
결혼하면 얼마나 근데 뭐 결혼할 거니까.
There are many couples who do not get married after they make love.
Kuna wachumba wengi ambao hawaoani baada ya kulala pamoja.
그리고 결혼해도 죄인데, 결혼해도 죄인데
In my opinion,
Kwa maoni yangu,
하지 못하는 경우 얼마나 많이 있는지
based on the testimony letters that I have received,
kulingana na barua za ushuhuda ambazo nimepokea, watu 7 ama 8 kati ya watu 10 humalizia kutoana
7 or 8 out of 10 fail.
7, 8명은
wakati wamelala pamoja kabla ya ndoa.
They loved and they promised to get married.
Walipendana na kuahidi wataoana na
주고받는다.
And they made love and they slept together because they would get married soon.
wakalala pamoja eti kwa sababu wangefunga ndoa hivi karibuni, lakini walikosa kuoana. Wakati mwingine mwanamume utafuta tu mwili wa mwanamke.
또 속기도 하고요.
But they failed to get married.
육을 탐하기 위해서 남자에게 속는 게 많이 있습니다.
Sometimes men seek only for woman's body.
우리 결혼하자 하고 했는데
Women get easily deceived by men.
Wanawake hudanganywa kwa urahisi na mwanaume.
Those men
여자를
Wanaume hao hao wamechukua wanawake wengine wengi na kuwadanganya kwamba watawaoa na wakakosa kuwaoa.
took so many other women by deceiving the women to get married. Since I received so many such letters, I become sad.
Kwa sababu ninapokea barua nyingi kama hizo, ninahuzunika.
너무 슬퍼하는 거예요. 사랑하는 성도 여러분,
Dear brothers and sisters,
Ndugu na dada wapendwa,
하나님이
more detailed explanation will be delivered to you in the next sermon.
maelezo mengi zaidi nitawapatia kwenye mahubiri wakati ujao, sehemu ya pili.
I'll explain why God said it's better not to get married.
Nitawaeleza kwa nini Mungu anasema ni bora zaidi kutoolewa.
우리 천국의 소망을 두시는
Those of you who have hope for heaven should listen carefully and keep the word.
Wale ambao wana matumaini ya mbinguni wanapaswa kusikiliza kwa makini na kushikilia neno hili.
들어서 말씀대로 준행하셔야 됩니다.
Don't be deceived.
Usidanganyike.
미혹도 말고요, 속지도 말고요.
I love you and you
나는 당신을
Eti mtu anakuambia nakupenda na wewe unanipenda na kwa hivyo tunaweza kufanya hivi.
love me, so we can do this. Don't be deceived.
Usidanganyike.
It's not the will of God.
Haya si mapenzi ya Mungu.
They love your flesh.
육이 좋아서
Wanaopenda tu mwili wako, na huo si upendo wa kiroho.
It's not spiritual love.
뭐 대부분이 그렇게
Many of you who did that send me the letters of repentance.
Wengi wenyu ambao mlifanya hivi mlitumia barua za kutubu.
What is it that God is truly pleased with?
정말 하나님
Ni kitu gani ambacho Mungu anapendezwa nacho cha kweli?
Both marriage and
결혼이든
Ni ile ndoa iliyo na upendo.
life will be explained in the next sermon.
Nitawaeleza katika mahubiri yajayo.
지겠습니다. 말씀 상고하시면서
Let's think over the message and pray together.
Tufikirie ujumbe ambao askofu ametufundisha na tuombe kwa pamoja.
Hallelujah, Father God. Thank you for your grace and love.
은혜와 사랑에 감사를 드립니다.
Bless us to make this message we heard today become faith and life in us.
아버지, 오늘도 들은 말씀이 믿음이 되고 생명이 되게 축복해 주시기를 원합니다. 잘 양식 삼아서
Help us make good bread from it.
하나님의 아들, 딸이요 천국 백성이라면 결코 하나님을 성케하는 일은 없어야 되겠습니다.
As citizens of heaven and children, we should never make you sorry.
오직 하나님을 기쁘게 해드릴 수 있는 자녀들이 되게 도와주시고
Please help us become the children who can make God pleased.
새 예루살렘 소망으로 열심히 신부단장하며 가는 자녀들이 되게 도와주시기를 원합니다.
Help us adorn ourselves diligently with hope for New Jerusalem.
아버지란 육체인들을 지금은 좋았다 해도 세월이 흐르면 반드시 후회하고 후회하는 것을 봅니다.
We've seen how much in vain such deeds of the flesh were, even though they seemed good back then.
내가 왜 그때 그랬던고 하고 대부분이 후회하는 것을 보게 됩니다.
But later we come to regret why we did that. Please help us live a life that will not make us regret.
후회하는 삶이 되지 않게 도와주시기 원합니다.
Thank you, Father.
감사합니다. 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
In the name of the Lord Jesus Christ, I pray.
할렐루야. 전능하신 사랑의 아버지 하나님, 이 시간 기도하시는 모든 성도님들 위해 안수하여 주옵소서.
Hallelujah, Almighty Father God of love. Please lay your hands on all believers who are receiving this prayer now.
지시엔과 인터넷과 구상공간을 친히 초월하여 역사하여 주시기를 원합니다.
Show your works that transcend space and time on those who are receiving this prayer around the world.
믿어지는 믿음을 주시고 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵시며 모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Give them faith and drive away negative thoughts and doubts, and drive away all tests and trials.
머리부터 발끝까지 오장육부, 뼈, 마디마디, 온몸의 신경, 조직, 세포 등 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 근본의 빛으로 역사하여 주옵소서.
From head to toe, all entrails, joints, nerves, tissues, and cells, whatever the sick part may be, burn them with the fire of the Holy Spirit and with the original light.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단 모든 질병, 균, 연약함아 물러가라.
In the name of Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all diseases, germs and viruses and infirmities go away. May the light come.
빛이 영이라.
Drive away all endemic diseases such as malaria.
말라리아를 비롯한 모든 풍토병도 물리쳐 주옵소서. 감기, 기침, 열, 몸살, 독감 등 각종 유행성 질병도 다 물러가라.
All contagious diseases such as cold, flu, and fever go away. Protect them from all kinds of germs and viruses.
어떠한 유행성 질병균도 틈타지 않게 지켜 주옵소서. 각종 사고 후유증도 없게 하시고 부러진 뼈도 붙여 주옵소서.
Heal them of after effects of all kinds of accidents and fix their broken bones.
화상 입은 것도 온전케 하옵소서.
Restore them from burns and let the heat and burning sensation go away, and let there be no scar left.
화기야 물러가라. 열도 물러가라. 아버지 후손 나지 않게 역사해 주시기를 원합니다. 마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물, 중독도 깨끗함을 입을지어다.
Be cleansed from all kinds of drug addictions, poisoning, and substance abuse.
잉태의 축복도 주시기를 원합니다.
Give them the blessing of conception. May you receive the blessing of conception.
잉태의 축복을 받으라. 예수 그리스도 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 하늘 공중 권세 자본주 악의 영들아 물러가라.
In the name of Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, the ruler of the air and evil forces of darkness, go away, and their servants also go away.
그의 사자들도 물러갈지니라. 아버지 하나님, 부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Father God, give them strength to cry out in prayer and to cast off sin and to become sanctified.
영혼이 잘되는 것이 범사에 잘되게 하시고 가정이 복음화도 이루어 주시기 원합니다.
As their soul prosper, let all things go well with them, let their family be evangelized.
한 주간도 모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from all kinds of accidents and disasters throughout this week, and bless them to lead a prosperous life without any problems.
성령의 불장막 천사 주님의 눈동 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정, 일터, 사업들을 지켜주시기를 원합니다.
With the firewall of the Holy Spirit, with the heavenly hosts and angels, and with your blessing eyes, protect all your children, their family, workplace, and business. Give students wisdom and understanding, and give them fervent passion to study hard.
학생들이 지혜와 지식을 더하시고 공부도 할 수 있는 뜨거운 마음과 열정도 더하여 주옵소서. 마음과 생각을 세상을 빼앗기지 않게 하시고 하나님을 사랑하는 학생들로 축복하여 주옵소서.
Please keep their hearts and minds from the worldly things, and let them love Father God all the more fervently.
하나님의 자녀들이 먹으나 마시나 입으나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 축복하여 주시기를 원합니다.
Whether your children eat or drink or whatever they may do, let them do it all for the glory of Father God.
나는 하나님을 만났노라, 체험했노라, 응답 받았노라, 축복 받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주옵소서.
Let them say, I met God, I experienced God, I received answers and blessings. Let them testify with their lips like this. Father God, thank you.
아버지 하나님 감사합니다.
Be glorified alone.
홀로 영광 받으옵소서. 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.
아멘.